Donrugi.
Bwana, mambo vipi? Jana majira ya saa 4 usiku Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye sehemu ya Insta story alipost akasema Konde Gang FM na Konde Gang TV zimeshakamilika kwa asilimia 100 kwa usiku wa jana. Akamshukuru Mwenyezi Mungu akasema Mungu ni mzuri. Ya kwa tutegemee kuona media mpya kutoka kwa Harmonize. Sasa sijajua kama ndo ile ya Mtwara ambayo aliwaahidi mashabiki zake na watu wa Mtwara kuwa atawatengenezea radio, lakini hii yenyewe imeitwa Konde Gang FM na Konde Gang TV. Japokuwa ukiingia Instagram wahuni washaanza kuleta story na baadhi ya mashabiki wa upande wa pili, amini upande wa kushoto, wanaanza kudai kwamba hii ni redio ya meneja wake Jembe ni Jembe, kwa sababu kama unavyojua Jembe ni Jembe na redio yake binafsi inaitwa Jembe FM inapatikana Mwanza hata kabla ya kufanya kazi na Harmonize. Sasa ukiingia pia ukurasa kwenye mtandao wa Instagram kwa search Jembe FM, mwanzoni walikuwepo lakini sasa account yao pia haipo. Ukienda utakutana na Jembe FM ipo, lakini post yake ya mwisho ni 2016. Lakini tofauti na hivyo mwanzoni huku nyuma nyuma ilikuwepo na post zilikuwa zikiendelea kupostiwa, lakini sasa haipo. Kwa ndio maana watu wanaanza kusema Skute ni redio ya Jembe ni Jembe, zimebadilishwa tu imekuwa Konde Gang FM. Au pengine wameamua tu wafanye biashara kwamba Konde Jembe ameona okay, akishirikiana na Harmonize inaweza ikamboost na kufanya biashara. Wanastahili hongera pia kwa kitu kinachofanyika. Sema hapo kwenye upande wa jina ndo da mimi na doubt kidogo hivi Konde Gang FM, kwa nini wasi store your gang? Ikaa Konde FM, Konde TV inaweza ikasound vizuri kuliko ikiwa Konde Gang. Yaani ni sawa sawa Wasafi TV zingeitwa WCB Wasafi TV. Mimi kwangu mimi haija make sense, lakini Harmonize hongera sana kwa hichi kitu. Ni kitu kikubwa, wasanii muendelee kuwekeza kama hivi. Natupa faraja na kutuinspire watu ambao tupo mtaani. Mimi naitwa Donrugi, usisahau kunifollow Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Donrugi.